Mimea. Asanteni. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa Arusha siku hii ya leo, ambayo lengo kuu ni kusherehekea siku ya afya ya mimea duniani yenye kauli mbiu afya ya mimea, biashara salama na teknolojia za kidijiti, ikilenga umuhimu wa matumizi ya teknolojia za kidijiti katika kulinda afya ya mimea, biashara salama na rasilimali za mimea. Pia namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwanamama mahiri Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa kipaumbele kwa kilimo na wakulima wa Tanzania. Wakulima wanasema anaupiga mwingi kuhakikisha kwamba kilimo kinasonga mbele. Ndugu washiriki, leo tumekusanyika hapa kusherehekea siku ya kimataifa ya afya ya mimea, siku iliyotengwa madhubuti kwa ajili ya kutambua umuhimu wa afya ya mimea kwa usalama wa chakula, afya ya binadamu, wanyama na ustawi wa mazingira. Katika maadhimisho ya mwaka huu, kauli mbiu yetu ni afya ya mimea, biashara salama na teknolojia za kidijiti. Ndugu wananchi, mimea ni msingi wa maisha duniani kwa kuwa hutupatia chakula, dawa, hewa safi na huduma nyingi za mazingira. Hata hivyo, afya ya mimea inakabiliwa na tishio la visumbufu hatarishi, mabadiliko ya tabia ya nchi na kupelekea uwepo wa aina mbalimbali za visumbufu visivyotoka katika mazingira yao ya asili. Kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, idadi ya watu duniani kwa mwaka 2024 ni bilioni 7.6 na ifikapo mwaka 2030 tutakuwa na watu bilioni 8.6 na mwaka 2050 inakadiriwa kuwa na watu bilioni 9.8. Kupambana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, kuongezeka kwa mwingiliano wa biashara za mimea na mazao na kulinda afya za mimea kumekuwa na umuhimu zaidi kuliko hapo awali. Ndugu washiriki, moja ya vipengele muhimu vya kuhakikisha tunalinda afya ya mimea nchini na kukuza ufanyaji wa biashara salama ya mimea na mazao nje ya nchi. Biashara za kimataifa zinaweza kuchangia uingiaji na ueneaji wa visumbufu vya mimea na mazao na kupelekea tishio katika tasnia ya afya ya mimea na uzalishaji wa mazao ya kilimo nchini. Hivyo, ili tuweze kupunguza athari za visumbufu hivyo, ni wajibu wetu sisi sote kutekeleza hatua thabiti za usimamizi wa usafi wa mimea na kufuata viwango na miongozo ya kimataifa, sheria na kanuni za nchi zinazosimamia masuala ya afya ya mimea.
Digiti, ikilenga umuhimu wa matumizi ya teknolojia za kidigiti katika kulinda afya ya mimea, biashara salama na rasilimali zetu za mimea. Ndugu mgeni rasmi, historia ya siku ya kimataifa ya afya ya mimea kimsingi ni kutokana na azimio lililotolewa na nchi ya Zambia la kuanzisha maadhimisho ya siku ya kimataifa ya afya ya mimea, azimio ambalo lilipata uungwaji mkono kwa kauli moja na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, huku nchi kama Bolivia, Finland, Pakistan, Ufilipino na Tanzania zikitia sahihi katika azimio hilo. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kumekuwepo na viumbe vamizi wa mimea mbalimbali na kuhatarisha afya ya mimea na uzalishaji wa mazao. Mamlaka imekusudia kufanya yafuatayo: moja, kuongeza fursa za masoko ndani na nje ya mazao ya kilimo kwa kupunguza masalia ya viuatilifu kwenye mazao, lakini pia tumepanga kupunguza madhara ya kiafya na mazingira kwa watumiaji wa viuatilifu, kuongeza udhibiti wa visumbufu vipya vinavyoenea sehemu mbalimbali, kupungua masalia ya viuatilifu kwenye mazao, yani pesticide residue, na kuhamasisha matumizi ya viuatilifu hai, biopesticide na wadudu rafiki.
Kwa kufanya hayo yote, mamlaka itakuwa imesaidia nchi kupunguza njaa, umaskini katika jamii na kutunza mazingira sambamba na dhima ya siku hii ya leo. Ndugu mgeni rasmi, mamlaka itaendelea kushirikiana na wadau wa maendeleo na wawekezaji katika tasnia ya kilimo ambayo
Ladies and gentlemen, today we are here to celebrate what is called the International Day of Plant Health. And this is an observance that started in 2020 when the General Assembly of the UN set to make a proclamation to recognize the importance and the significance of plant health, of healthy plants in the life of humans, as well as the environment. It was a proclamation actually as one of the efforts towards the Sustainable Development Goals. The UN is doing its best to ensure that these Sustainable Development Goals, especially when it comes to humans being happy, they are well fed, that is, there's food security, there is healthy environment, and the economy of nations are protected. And since the declaration, the proclamation of this day, May 12th, which started in 2020, the Food and Agriculture Organization of the United Nations, that is FAO, represented here, also declared that very year, 2020, as a year of plant health. It is the observance of that day that we continue today. Every May 12th. You will recognize that this fell on Sunday. Some of us are supposed to be in the church, but we are here. I want to thank you, the Director of Administration and Human Resources of the Ministry of Agriculture, the Chairman of the Board of Directors of TPHPA and the Director General of TPHPA for making it here today, and every one of you stakeholders and other people who are here today, I just want to thank you for us to be here to observe this day, even though some of us are supposed to be in the church.
Kuadhimisha siku hii ya afya ya mimea, tuichukulie vile vile ni kitendo cha kuonyesha kutambua kwetu umuhimu wa mimea na wa sekta ya kilimo katika uchumi wetu, afya na maendeleo ya jamii ya Tanzania kwa jumla. Leo tunaenzi uhai wa mimea na tunaelimishana na kufahamishana changamoto tofauti ambazo inabidi tukabiliane nazo. Mheshimiwa mgeni rasmi, bodi ya TPHPA inayaishi matokeo ya juhudi za serikali ya awamu ya sita ya kuendeleza sekta ya kilimo. Tunashuhudia ukuaji wa uwekezaji. Kwenye upande wa bajeti tunaanza kuvuka trilioni 1 mwaka huu, lakini si bajeti tu, tunaona misukumo mingi ya kushawishi na kuwezesha vijana kushiriki kwenye kilimo. Tunaona mwamko mkubwa wa sekta binafsi kushiriki katika mafundo yote ya minyororo ya thamani ya mazao mbalimbali. Tunaona mwitikio wa mashirika ya kimataifa kama FAO, USAID na wabia wa maendeleo kama EU, jinsi ambavyo wanawekeza katika sekta ya kilimo. Lakini tunaona vile vile watoa huduma mbalimbali, na leo mgeni rasmi umeona ushuhuda wa jinsi ambavyo wabia wa sekta ya afya ya mimea wanavyojitoa kuhakikisha ya kwamba wanacheza au wanatoa mchango wao katika zile sehemu mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaona wazi maendeleo ambayo yanatokea. Tunaona jinsi ambavyo ekari za kulima zinazowekwa kwenye kilimo zinavyoongezeka. Tunaona umwagiliaji unavyoongezeka. Sasa hivi tunafikia Hekta 983,000. Tunaona ukuaji wa sekta ya kilimo unavyotokea umekuwa kwa asilimia 4.2 mwaka jana, na tumezalisha kiasi kikubwa sana cha mazao, kiasi ambacho tunakidhi asilimia 65 ya malighafi za viwanda zetu. Mauzo ya nje yameongezeka, tumeweza kufikia mauzo ya bilioni za dola za Kimarekani 2.3 katika mwaka wa 2022-23. Hii ni almost maradufu ya kiwango ambacho tulikuwa tunafikia kwenye around 2019 ya dola za Kimarekani takriban bilioni 1.2. Sekta inakuwa kwa kasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninasema hayo kwa sababu bodi ya TPHPA inaangalia mafanikio haya kwa jicho tofauti kidogo. Kadri sekta inavyokuwa, kadri uzalishaji unavyokuwa, kadri maeneo ya uzalishaji yanavyoongezeka, kadri matumizi ya viuatilifu vya aina tofauti yanatumika, mbolea na kadhalika, changamoto za afya ya mimea zinaongezeka na vile vile kubadilika. Hivyo TPHPA inajipanga kuwa katika sehemu ya kuweza kukabiliana na hali hiyo.
Internet inapatikana maeneo mengi na wakulima wanaendelea kueleweshwa matumizi sahihi kupitia mitandao ya Facebook ambayo
Hii hapa ni kwa ajili ya kuandalia shamba. Unapiga, unaua magugu yote, unakuja unalima, unapanda. Hii hapa ni kwa ajili ya, hii hapa ni pre-emergence, hii inaitwa weed stopper na pendimethalin ndani yake. Hiyo unalima shamba, unahakikisha hakuna jani lolote, unakuja unapiga juu ya ardhi. Hii hapa ni viwadudu
Lakini nilitaka kujua ni kwa namna gani mnashiriki kutoa elimu kwa wakulima, kwa sababu unapokuwa unaeleza kwamba hii ni sumu na sumu kuna
gani, kwamba mkulima tunamshauri kwamba atatumia kiasi gani katika zao gani, ili alinde afya ya binadamu pia na afya ya mimea.
Kuanzia bustani makampuni ya mazao za ubora gani, lakini kwa kuchagua na zingine hazichagui. Kuna zinazo.
Fresh ambayo inajihusisha na usafishaji wa bidhaa za kilimo, lakini vile vile kuna Nisat, lakini tuna TAA Association. Naomba nimkaribishe mwakilishi wa TAA aweze kutupa.
Sisi ni TAHA. Kazi zetu kubwa tunazozifanya ni kuwajengea.